Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Ali Kiba pamoja na mama mtoto wake Amina Rikesh. Tunaweza tukasema ni mke wake wa ndoa kabisa, ambaye mwaka 2018 mwezi wa 4 waliweza kufunga ndoa na hatimaye kwa sasa ndoa yao ina miaka miwili toka walipofunga ndoa. Lakini taarifa ambazo tumepenyezewa ni kwamba Amina rasmi amerejea kwa mumewe pale Tabata jijini Dar es Salaam, kitu ambacho baadhi ya watu wamefurahia na wengi wao wakasema kwamba hichi ndicho ambacho tulikuwa tunatamani tuone kinatokea kuliko zile tofauti, mara huyu yuko Kenya, mara huyu yuko Tanzania, alafu mwisho siku tukienda katika malezi ya mtoto, malezi siku zote yanapendeza kuwa ya baba pamoja na mama. Kwa hiyo tukio la Amina kuweza kurejea Dar es Salaam pale Tabata kwa mume wake, wengi sana wamefurahia na wengi wamepongeza hatua hiyo, wakasema kwamba wale watu wazima kama kina Governor Hassan Joho, familia ya Ali, familia ya Amina ambao waliweza kuwaketisha na kuweza kuwapa ushauri wa mawili matatu, basi tuweze kuwapongeza, kwani busara zao za kiutuzima zimeweza kuzaa matunda. Hatimaye Amina ameweza kurejea Dar es Salaam kwa mume wake. Ni kitu ambacho wengi wamefurahia. Binafsi hata mimi nilikuwa happy kwa sababu kama ambavyo unajua Ali na mke wake ni miongoni mwa kapo ambazo watu wengi walikuwa wanatamani kuwaona wakiwa pamoja kila muda, kwa sababu ukizingatia Ali ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasemaga hanaga drama sana, hanaga matukio mengi sana. Ingawa si kwamba hana, ana matukio yake ya chini chini. Uliona hata juzi matukio ambayo aliyazungumza Diva yalifanya tukaweza kumtambua tena Ali kwa upande mwingine, lakini ukija katika ile hali ya kawaida tu, Ali ni mtu fulani ambaye wengi waga wanapenda kumuona akiwa happy sana hivyo na mahusiano freshi. Lakini ukirejea kwa mke wake pia ni mtu ambaye watu wengi walimpokea kwa namna ya tofauti. The time ambapo alikuwa akifunga ndoa mwaka 2018 mpaka Amina mwaka jana anaondoka Dar es Salaam kurejea kwao Kenya, wengi sana waliumia kwa sababu ilikuwa ni kapo ambayo watu walikuwa wakiitazama kwa jicho la tatu. Yani ni watu fulani hivi ambao wanaendana sana. Sasa kitendo cha Amina kurejea Dar es Salaam, wewe umechukuliaje? Una lipi la kumpongeza Ali na Amina? Lakini ni ushauri gani ambao moja kwa moja unaweza kuwapatia kwa sasa baada ya kurejeana, ili isije kutokea figisu zingine tena, Amina akawa amerejea kwao Mombasa au Ali akaweza kumpa talaka? Sasa taarifa kama hiyo tumeweza kupatiwa, nikasema okay, wacha ni share na mashabiki YouTube ili waweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Bwana Ali Saleh Kiba pamoja na Amina Rikesh, mlembo kutoka pale Mombasa nchini Kenya, Mama Kia ni mwenyewe. Kwa haraka haraka, kuna watu watakuwa wanajiuliza, mbona unasema amerejea? Ni kwamba aliondoka, ilikuwaje? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo si mbaya tukaweza kujuzana kwa namna moja ama nyingine. Kama unakumbuka mwaka jana kuna baadhi ya video zilitrend sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hasa kule Instagram, zikionyesha Alikiba akiwa na yule mwanamke wake ambaye alizaa naye mtoto yule wa kiume, tunakuwa tunasema Devota Too Much. Lakini pia Abdu Kiba alikuwa na yule mwanamke ambaye amezaa naye mtoto wake yule wa kike Nutalia Switilawi, na watu wengine wakiwa nyumbani kwa Alikiba na Abdu wakipona alishana keki. Mbaya zaidi, Ali alikuwa amemshika yule mzazi mwenzake, amemshika kiuno, kitendo ambacho baadhi ya watu walisema kwamba wamerudiana na mzazi mwenzake na ndio imekuwa sababu ya Mama Kia ni kuondoka Dar es Salaam kurejea kwao nchini Kenya. Hii ilikuwa ni baada ya Amina kuweza kujifungua, kwa sababu Amina alijifungua mwaka jana mwezi wa pili, mwezi Februari. Sasa baada ya kuondoka, zile video zikatrend sana katika mitandao, wakasema oh, Ali ni mchafu mpaka Amina anaondoka, sijui amemfumania na mwanamke mwingine, afu Mama Ali ndio chanzo, kwa sababu Mama Ali alikuwa anasema kwamba Amina anamroga yule mtoto Ali yule wa kiume Samiri, Samiri ameumwa sana, Amina ndo chanzo, Mama Ali ameenda kwa mganga amemkuta Amina amemroga. Kiukweli alizungumzika mambo mengi sana katika, yani kuzungumzika, alizungumzika mpaka ambao mtu ulikuwa ukisikia unabaki unajiuliza hawa wanayatoa wapi, ni nani amewaambia, wameshuhudia au imekuwaje? Lakini kitu kingine tukafahamishwa kwamba Amina ameamua kuondoka kwa sababu Amina anataka uhuru wa kukaa na mume wake peke yake, lakini kwa Alikiba wamejaa familia nzima, vijana wale wa King C, ndugu zake Alikiba, Abdu Kiba, sijui Zabibu Kiba naye akai kwake Afrika Kusini, yuko tu kwao, sijui nani nani, wamelundikana. Ikaonekana kwamba Amina amechoka kupika masufuria makubwa, akianza kupika ile ugali amalizi, kwamba mashemeji, mawifi, sijui ndugu wa mjomba, washangazi wamejaa pale nyumbani. Stories zikawa hivyo, zilizungumzika story nyingi sana. So baada ya pale tukaanza kuona Zabibu akaanza kuchambana na wifi zake, kwa sababu ndo watu ambao waliyaleta mambo katika mitandao, wakaanza na kuambia kuchambana na mawifi zake. Akamjibu yule mke wa Abdu Kiba ambaye pia naye shaachika, anaitwa Rui Chirui, akamwambia una lolote, umeshindwa kumheshimu mamangu, utamheshimu sijui mamako sijui nini nini, akamtukana. Ay, walijibizana. Kama unakumbuka Zabibu alitoa maneno makali. Mpaka sasa hivi Zabibu na mke wa Ali hawapatani. Hata na yule mke wa Abdu aliwajibu vibaya, walitukanana kwenye mitandao. Mke wa Abdu anaandika hivi, Zabibu anaenda kumjibu, Amina naye anaandika hivi. Haya alikuwa mambo mengi sana. Mwisho wa siku Ali alikaja kufanywa interview na Diva, nakumbuka, akaambiwa vipi hizi story ambazo tumekuwa tukiziona zina trend katika mitandao, ni kweli wewe na mke wako hamko pamoja? Ni kweli mke wako alikufumania? Ni kweli umerudiana na mzazi mwenzako ambaye ni ex wako kwa sasa? Ni kweli sijui mama yako alienda kwa mganga akamuona Amina ndio amemroga mtoto wako wa kiume? Ali akasema katika story zote zilizozungumzwa kuna baadhi ya story zina ukweli, lakini kuna baadhi ya story mimi mwenyewe nashangaa sijui zimetokea wapi. Story ya ukweli ni kweli mimi Mama Samir pamoja na Mama Nutalia yule mzazi mwenzake na Abdu Kiba walikuja nyumbani, na hiyo ilikuwa ni baadhi ya mtoto wa Abdu Kiba. Kwa hiyo wakaona waje wamlishie keki pale nyumbani kwake Ali Tabata, ambapo walienda nyumbani kwa Mama Abdu, kwa Mama Ali. Mama Ali akasema si mbaya, akiondoka kaenda nao kule Tabata kwa Ali kwenda kukata nao keki, kwa sababu ni watu ambao watoto wao walikuwa wanashare birthday kwa pamoja. Kwa hiyo ikawa si mbaya kwenda kukata keki kwa pamoja. Akasema hiyo ni kweli, ni kweli wale wanawake walikuja nyumbani, na ni kweli mke wangu mimi hayupo Tanzania, amerejea kwao Mombasa nchini Kenya, lakini si kwamba nimempa talaka au si kwamba tumeachana hivyo ambavyo watu wanafikiria, ni ameondoka tu, ameondoka. Kuna sababu ambazo zimetokea, lakini kama unavyojua mke wangu mimi ni msomi, kuna kazi alikuwa anaifanya kule, kwa nikaona si mbaya kama atakaa kule kwa muda kadhaa. Majibu ya Ali akasema lakini kiukweli kuna tofauti kidogo ambazo zilitokea, akaeleza vile. Akasema na ni kweli yuko kwao Mombasa nchini Kenya. Vipi kuhusiana na mke wako kuonekana kwamba amemroga Samiri? Akasema mimi ndo nasikia mamangu mama Ali hajawahi kufanya vitu kama hivyo, na mpaka mama ameugua kwa pressure baada ya maneno kusemekana katika mitandao kwamba mamangu anatutafutia wanawake Oman tuwaoe, wanawake wenye mapesa, sijui mamangu nini. Kwa vile vitendo mama Ali vilimkwaza kwa namna moja ama nyingine. Ali alifunguka vitu vingi sana, tukijumlisha na yale aliyokuwa akiendelea katika mitandao na yale aliyofunguka, basi watu wakawa wanaona basi kwa sababu ni kweli mmetofautiana, basi muombe mke wako msamaha, au kama mke wako amekukosea kuombe msamaha, basi mrejeane. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana ile issue ikaenda, mwisho siku hatukuona maelewano mazuri kati yao. Hatimaye mwaka huu mwezi wa pili ilikuwa ni mwezi wa kuzaliwa kijana wao Kian, tukawaona wako pamoja katika birthday party ya mtoto wao kule Mombasa nchini Kenya. Watu wengi wakafurahi kuona kwamba hatimaye mama Kian anarejea, kwa sababu kuwaona wako pamoja, mpaka kuna baadhi ya picha walipiga wana kiss pale, vitu kaa hizo, na kuambia busu zito, busu mwanana kama unakumbuka. Basi kile kitendo watu wengi walifurahia, lakini cha ajabu ni kwamba Alikiba akarejea mwenyewe Dar es Salaam ule mwezi wa pili, na tukaambiwa kwamba mwanamke wa Ali amegoma kurejea Dar es Salaam kwa sababu ya sababu anazozijua yeye. Watu wakasema sasa kama mtu mpaka amembusu mume wake basi kuna maelewano mazuri, wacha tuone itakuwaje, watu wazima wataliingilia ili kati. Na kweli tumeambiwa watu wazima wameingilia kati, familia ya Ali, familia ya Amina, kuna yule rafiki yake na Ali lakini pia ni rafiki yake na Amina, Governor Hassan Joho yuko pale Mombasa, ni mtu mzima. Wakawashauri mema, wakawaambia jamani, ndoa kama ndoa ina changamoto zake, si tu kwamba changamoto zinaweza zikatokea katika ndoa alafu mkaachana kabisa, hebu mpeane nafasi nyingine. Kwa hiyo wakawa wameelewana, hatimaye mama Kian amerejea pale kwake nyumbani Tabata jijini Dar es Salaam, na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni tukio ambalo baadhi ya watu wamefurahi sana. Kama unakumbuka mwaka huu mwezi wa 4 ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa mama Kian mwenyewe mke wa Alikiba. Alikiba alimposti akasema happy birthday wife wa dunia. Hatukuona mama Kian amejibu popote. Na ukizingatia ndo siku ambayo mambo ya Diva yalikuwa yametokea, kama unakumbuka Bibi Kigagula alikuwa na trend kweli kweli kusema kwamba Ali alikuwa anamtongoza, vitu kaa hizo. Kwa hiyo watu walivyoona vile wakajua moja kwa moja pia mke wa Ali ataendelea kuchukia, lakini kumbe si unajua mume tu ni mume na mke ni mke, wamemaliza tofauti zao, hatimaye amerejea Dar es Salaam, zile tofauti zimewekwa pembeni. Watu wengi kiukweli mahusiano haya yalikuwa yakiwaumiza kiasi kikubwa kuona kwamba Ali na mke wake hawaelewani, yani vitu kama hivyo vinatokea alafu eti mnaendelea tu kukununiana. Ya, ni sehemu, kukosana ni sehemu ya maisha, hasa katika watu ambao tayari mmeshaingia katika maisha ya ndoa. Kukosana kupo jamani, yani kama mtaendelea kuishi kwa amani nini vitu kama hivyo vitawaepuka, lakini kwa namna moja ama nyingine hata vikombe vikiwa kabatini havikosi kugongana. Yani kama wote mna hisia, mko timamu, mkae miaka na miaka hamjawahi kutofautiana hata siku moja, ni kitu kisichowezekana. Na wanasema Wataalamu wa mahusiano wanasema kule kutofautiana pia kunaendelea kuimarisha mapenzi. Yaani kama mmenuniana hata siku mbili tatu, basi mkija kupatana mnaona kama kila mmoja ni mpya kwa mwenzie, basi ndo mapenzi yanazidi kunoga, mnazidi kupendana zaidi. Kwa hiyo kitendo cha wao kukosana watu wengi walikichukulia kama ni changamoto ambazo zipo katika ndoa nyingi tu. Sema ndoa zingine ni zile ambazo tofauti zao zinakuwa haziendi public, zinaishia private, katika maisha yao private. Lakini kwa wao ukizingatia Ali ni msanii, ni mtu ambaye yuko public, hivyo vitu vyake vikawa vimeenda vile. Lakini tumefurahi kuona wamepatana, tumefurahi kuona Mama Kian amerejea Tabata jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wanasema hapana, nyinyi ambao labda mmewachonganisha kwa namna moja ama nyingine, mlitia figisu, mlifanya nini, basi sasa hivi muaache watu waelewane, walee mtoto wao bado mdogo. Mambo ya kulea mtoto analelewa na mama, mara mtoto analelewa na baba, haipendezi. Mtoto alelewe na wazazi wote wawili, ndio maisha yanakuwa mazuri kuliko huyu. Hivi vitu kama hivyo vinakuwa havinogi hata kidogo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema okay, wacha tuwapongeze katika tukio hili lililotokea la Amina kuweza kurejea nyumbani kwake pale Tabata. Kwa hiyo tunampongeza sana. Nikasema si mbaya walivyotofautiana, video zilivyovuja tulikuletea taarifa. Kwa nini leo wamerejeana tusikuletee taarifa? Nikasema okay, wacha niweze kushare na wewe uweze kufahamu kinachoendelea kati ya Alikiba na mke wake Amina Rikesh au Mama Kian Ndende. Okay, big shout out kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Una ushauri na chochote cha kumshauri Amina na mume wake, na maanisha Alikiba, drop your comment hapo alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Asante sana, mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.